Waziri wa fedha wa Israel Bezalel Smotrich amesema inaweza kuwa haki ya kimaadili kuwanyima chakula wakazi milioni 2 wa Gaza hadi mateka wa Israel watakaporejeshwa. Na hapa namnukuu akisema, lakini hakuna mtu duniani atakayetuachia. Katika hotuba yake tata Jumatatu kwenye kongamano la Katif la uwajibikaji wa kitaifa katika mji wa Yad Binyamin, waziri huyo wa mrengo wa kulia alisema Israel inapaswa kuchukua udhibiti wa kusambaza misaada ndani ya Gaza na kudai kwamba Hamas ilikuwa inasimamia njia za usambazaji ndani ya ukanda huo. Haiwezekani katika hali ya sasa ya kimataifa kuendesha vita. Hakuna mtu duniani atakayetukubalia kuwanyima chakula na maji wananchi milioni 2, ingawa inaweza kuwa haki na ya kimaadili hadi warejeshe mateka wetu, alisema, akiongeza kuwa kama Israel ingedhibiti usambazaji wa misaada badala ya Hamas, vita vingekuwa vimeisha sasa na mateka wangerudi. Huwezi kupigana na Hamas kwa mkono mmoja na kuwapa msaada kwa mkono mwingine. Ni fedha zake Hamas, ni mafuta yake, ni udhibiti wake wa kiraia wa ukanda wa Gaza. Haiwezekani, alisema. Israel ina udhibiti wa misaada inayoingia Gaza na mashirika ya misaada yanahusika na usambazaji wake. Ingawa kumekuwa na ripoti za Hamas kuiba misaada, haijulikani ni kwa kiasi gani. Israel inakabiliwa na ukosoaji mkubwa unaoongezeka kutoka kwa mashirika ya misaada na mashirika ya kimataifa kwa kuzuia msaada wa chakula katika ukanda wa Gaza uliozingirwa. Taarifa ya Umoja wa Mataifa ikinukuu wataalamu huru ilionyesha mwezi uliopita kwamba njaa imeenea katika eneo lote. Mwendesha mashtaka wa Mahakama ya Kimataifa ya Uhalifu anatafuta warrant za kukamatwa kwa Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu na Waziri wa Ulinzi Yoav Gallant kwa mashtaka ya kutumia njaa kama silaha ya vita, miongoni mwa tuhuma nyingine. Netanyahu amekana vikali madai hayo. Amesema kuwa ikiwa Wapalestina huko Gaza wapate chakula cha kutosha, sio kwa sababu Israel inakizuia, ni kwa sababu Hamas inakiiba. Israel imesema haitomaliza vita hadi pale mateka wote waachiliwe huru na Hamas kutokomezwa kabisa. Smotrich Jumatatu alipendekeza udhibiti wa Israel wa jitihada za misaada kama sehemu au kama njia muhimu ya kutimiza malengo yaliyoainishwa ya vita, na akasema misaada ya chini kabisa inahitajika Gaza katika miezi na miaka ijayo. Hakuna anayezungumzia utawala wa kijeshi wa Gaza sasa. Hakuna haja ya kusafisha mifereji, hakuna haja ya elimu, hakuna haja ya ustawi. Gaza katika miaka miwili ijayo itakuwa eneo la vita. Unahitaji chakula, dawa kadhaa na usafi wa chini kabisa, maji, maji taka, hiyo tu, alisema.
Get in the know, come on and get the buzz. We've got it all, the news that's a must. SnS, the place to be, don't you see? We're the number one Tanzania. It's the buzz you need. It's the buzz you need.